Akizungumza na ZBC baada ya kufika kijijini hapo, akiongozana na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Leila Burhani Ngozi, mratibu huyo amesema baada ya kubainika wagonjwa hao wataandaa mikakati ya maandalizi ya safari ili kuhakikisha wanafika jijini Dar es Salaam kwa matibabu. Amefahamisha kuwa ugonjwa huo unaweza kupona ikiwa mgonjwa ana umri wa kuanzia miaka 18 hadi 70.
Sasa endapo sie tutatoka kuja kumjia mgonjwa fistula moja kwa moja, hakubali kama yeye ana fistula, na wala humpati kwa kumjia moja kwa moja, mpaka umrai ndo atakwambia kama mimi naumwa na hivi, au atakuzungurusha naumwa na kichwa. Lakini saa hizo huko ushasikia kama huyo anaumwa na fistula. Wito wangu kwa jamii, nawaambia kama mgonjwa wa fistula kama yupo mitaani, nyumbani, unaye ndani, umpeleke hospitali, anatibika. Fistula inatibika.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Leila Burhani Ngozi amesema hatua hiyo ya kumpeleka mtaalamu huyo kwa wazee lilikuwa na lengo la kuchunguzwa kama ni kweli wanaugua maradhi ya fistula kabla ya kusafirishwa kwa ajili ya matibabu.
Baada ya kuja juzi kufuatilia huyu mama au mama ambao nilikuwa nahisi wana fistula, nikaona nikapiga simu CCBRT kuwaeleza, wao wakanipa mwongozo nini cha kufanya. Kwa hiyo nikamtafuta Bibi Aziza ambaye ndo mratibu wao wa mambo ya fistula Zanzibar, ili kuja naye aweze kuhakikisha kama ili tatizo ndilo kwa ajili ya utaratibu mwingine ambao unatakiwa ufuatiwe. Fatma naye hajapindukia miaka 70, na jinsi alivyomueleza daktari amejiridhisha kwamba hiyo kitu ni fistula na fistula inatibika. Kwa kweli tunahisi atapata matibabu.
Ripoti Mwanajuma Said,